Ahkam za al-hajj wal umra, ambayo hukumu hii inaanza na jambo la kwanza kabisa ambalo linajulikana kadhia hii au swala hili mbele kwa katika maneno au katika vitabu vya fuqaha kwamba ni ruknu min arkani al-hajj wal umra kadhalik. Kwa hivyo jambo la kwanza kabisa ambalo anatakiwa Muislamu alizingatie na alishughulikie jambo hili wakati amenuia ibada ya hija na umra au ametia azma ya kufanya haji na umra, awwal ma yabda bihi almuslim huwa alihram. Kwa hivyo kwanza kabisa Muislamu anaanza na ihram, ima iwe ihram bil hajj au ihram bil umra. Na hii ihram kawaida inaanza kutoka kwenye miqat. Ndio maana tunasoma kawaida katika vitabu vya fiqh al-ihram min al-miqat. Kwa hivyo ihram inaanza kutoka kwenye miqat, na miqat ni jam'u mawqit au waqt, yani pahala au nyakati au sehemu ambayo imewekewa makhsus. Na tukisema miqat kawaida katika matamshi ya wanazuoni, tamko hili linakusanya miqat zamani na miqat makani. Kwa hivyo miqat inakuja aina mbili kawaida katika sheria ya haji na umra. Kuna miqatun zamaniyun, yani miqat ya wakati, na miqatun makani, yani miqati ya pahala. Katika hija na umra Muislamu anazingatia haya masala mawili yote pamoja. Ikiwa Muislamu amenuia kufanya haji peke yake au umra peke yake au haji pamoja na umra, lazima yazingatie haya.